Nasra, naona motele chobe manga. Nile nuwa kiki kambolobele monosi. Le naonya ine.
What did you touch in your hands?
Kushoto kwangu na dume la shupaza. Kulia kwangu na dume la kopa.
Weka karata moja chini umalize mchezo.
Wanda, kipi kilichokuleta hapa?
Zawadi, kipi nilichokosea? Na kwa nini unabadilika mara kwa mara? Nimekuletea zawadi yako hii, ni siku yako furahia. Nifanye nini ili nikuone na tabasamu siku zote?
Hauna kipi ambacho unaweza ukanifanyia. Vyote ushamaliza.
Zawadi, huyu nani? Huyu ni nani? Na ana mamlaka gani hadi anaingilia penzi letu? Na kufahamu wewe kama wewe. Miaka 3 sasa sijawahi kumuona katika familia yenu, wala upande wowote wa familia yenu. Imekuwaje leo?
Huu ni mfalme wa moyo wangu na mimi ni malkia wa moyo wake.
He? Sina dharau hizo. Unaweza ukanifanyia hivyo kweli? Zawadi.
Nimeshukuru kwa zawadi.
Mhudumu, niletee chupa moja.
Nini?
Chupa moja.
Kidawa vipi? Leo tunaweza kuondoka?
Kwa mkopo au na hela?
Hela ipo.
Basi subiri nimalize kuhudumia wateja afu nitakwambia tuende baadaye.
Oh, wow, Zawadi. Karibu.
Wanda, nimekuja kurudisha uchafu wako ambalo ni zawadi nzuri ya kunizawadia mtoto mzuri kama mimi.
Naam.
Hivi kwa nini ni king'ang'anizi sana? Eh? Siti limepata dereva. Haina sababu ya kung'ang'ania mlango wa gari. Shuka.
Zawadi. Kwa nini unifanyie hivi Zawadi? Niambie makosa yangu hivi kwamba nijifunze Zawadi. Sio hivyo.
Siwezi kuruhusu uweke sumu kwenye moyo wangu ili kuvunja upendo wa Shiva. Kuwa mwelewa basi.
No. Zawadi. Zawadi, kwa nini unaniacha Zawadi?
Huna hela.
Nitatafuta Zawadi.
Lini? Saa ngapi? Muda gani? Kila siku miadi yako haiishi. Eh? Naomba ufute kama ulikuwa na binti ambaye alikuwa anaitwa Zawadi kwenye maisha yako.
Zawadi! Zawadi, no Zawadi. Zawadi.
Kidawa,
Be.
nimependa sana matumizi ya kipa bora uwanjani.
Wala hata usijali.
Nimeupenda sana mchezo wako.
Asante.
Kuna kitu nikuandalia kabla.
Kitu gani?
Kuna kuku mkubwa ambaye baada ya show hii inabidi ukamtengeneze supu.
Asante sana.
Eti eh? Kidawa, umekuwa bora sana kwenye maisha yangu.
Be?
Katika mie nimekuchagua wewe.
Kweli.
Mahaba yangu kwako ni ya kweli na wala si ya kuigiza. Nakupenda sana Kidawa. Nataka unifikirie mimi kila muda. Right? Kuna la ziada?
Nataka turudie tena mchezo.
Sure. Come on baby. Zawadi, mbona tumekaa kwa muda mrefu sana hapa, lakini huyo rafiki yako hatujaweza kumuona. Hivi ni kipi kinaendelea?
Ah, hata usijali. Anakuja.
Kweli eh?
Kweli nimewasiliana naye, aliniambia ana kazi atachelewa kidogo lakini atakuja tu.
Habari.
Nzuri.
Salama mzima.
Mzima.
Nasra, karibu.
Zawadi, nimekuja tu mbio mbio. Si nilikwambia nina kazi lakini nyumbani.
Oh. Okay. Shiva. Ule pale rafiki yangu anaitwa Nasra. Kipenzi kabisa, ni tunapendana sana. Tunashirikishana kwa kila jambo. Yaani hatufichani chochote kabisa kama unavyomuona yule pale. Sana.
Nimeshukuru kwa kumfahamu.
Okay. Nasra. Huyu hapa ni mfalme wa moyo wangu. Nampenda sana, yaani kama unavyotuona. Nampenda sana tu. Yaani mtu yeyote akimgusa huyo ananigusa mimi. Nampenda sana. Nilitaka nikutambulishe, yaani kiufupi tu niseme ni shemeji yako huyu. Hata ukikutana naye barabarani unaweza ukamkaba, shemeji anataka nini? Yaani mambo kama hayo.
Ah, nashukuru kufahamu shemeji. Zawadi, mi hata sikai. Ngoja nirudi nyumbani kamalizie zile kazi, tutaonana baadaye.
Okay, hamna tatizo.
Nasra,
Abe.
mbona kama umekuja kuopoa moto vile?
Ah, hapana. Yaani nilishamwambia Zawadi nina shughuli nyumbani, kwa hiyo nawahi kuzimalizia mara moja.
Basi hata kwa wakati mwingine tutazidi kujuana zaidi.
Ni kweli.
Okay, bye.
Bye.
Umemwonaje rafiki yangu?
Rafiki yako ni mzuri na nimeipenda sana hekima yake.
Ndo alivyo vile, yaani ni mzuri, tunaaminiana.
Nishukuru sana Nasra kwa kuitikia wito wangu.
Ndio shemeji.
Lakini pia kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe.
Zungumza tu, hata usijali.
Nasra, anafahamu kwamba wewe na Zawadi ni marafiki, lakini kwa hili nimeshindwa kulivumilia, kwa maana moyo wangu unahitaji kupitisha upendo.
Shiba, kitu ulichokikalisha kwenye moyo wako kimevunjika?
Una maana gani?
Sina maana nachukia wanaume. Hapana. Siwezi kupenda kama wanawake wengine. Sio kweli. Ila nina hisia kama wanawake wengine. Na ninachokimaanisha, wewe sio sahihi kwangu.
Labda Zawadi, mimi cha kuweza kukueleza ni kwamba yule ni rafiki yako. Kwa sioni sababu kusema uweze kupaniki. Mtazungumza tu kistaarabu na mtaweza kuelewana. Zawadi.
Niache.
Zawadi. Zawadi.
Nasra! Nasra! Hivi Nasra, shida yako nini wewe? Eh? Nauliza shida yako nini?
Zawadi, tatizo liko wapi?
Nilikupenda kama rafiki yangu, nikakuamini. Nikaona siwezi nikakuficha jambo lolote. Lakini mama ambaye unakuja kunitendea wewe siamini kiukweli.
Zawadi, unaniacha dilema, tatizo liko wapi?
Unajifanya ujue, unajifanya uelewe chochote. Ha? Unajifanya hujui shida. Hivi wewe Nasra, wewe tu ni wakukaa unamuita mchumba wangu mimi kwamba wewe unampenda kweli? Eh? Juzi hapa ndo nimekutambulisha naye tu, ukaona hapa kote kijijini umetembea. Ujiona mwanaume wote ambao unaweza ukatongoza tofauti na mchumba wangu mimi.
Zawadi, siwezi kubadilisha hisia ulizokuja nazo, lakini karata uliyochagua sio sahihi kwako.
Sandra, hivi ni kwa nini kila mara napohitaji joto lako unakuwa ni mbishi? Kwa nini Sandra?
Mimi nimeshakwambia haiwezekani. Kwani hutaki kunielewa?
Sasa hebu niambie kipi kisichowezekana labda?
Nimeshakwambia nipo kwenye mzunguko wangu. Yaani siwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwani hutaki kunielewa jamani?
Sandra, elewa kwamba mimi ningeweza kukuelewa laiti kwamba ingekuwa ni kwa siku moja na sio kila siku na kila mara.
Mimi nimeshakwambia lakini wewe muelewe, hata siku nyingine ni siku.
Kwa hiyo unapata faida gani kuja kuniacha kwenye hali mbaya namna hii?
Wewe umeniitia kimaongezi au kuniitia vitu kama hivi.
Sasa
Kwa hiyo mimi naondoka zangu.
Sandra,
George, nastahili kupokea adhabu yako na sio kulikosa penzi lako. Wewe kwangu ni kama zawadi.
Sandra, ni mara ngapi umelala katika kitanda cha Shiba? Nitaamini utakachoniambia.
Ni mara mbili tu, ila naomba nisamehe. Alitaka nimpe, lakini mimi siwezi kabisa, siwezi. Mimi nakupenda.
Kidawa,
Be.
kushiriki ngono nzembe mara kwa mara ni kuharibu afya yako. Alafu unaumiza watu wengine wasiokuwa na matatizo kama ya kwako. Basi ingebidi utafute mwanaume ambaye ana maambukizi na matatizo kama ya kwako wewe. Inaweza ikapendeza.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Shida wanajileta wenyewe. Alafu tena wanalazimisha sana tu.
No.
Kwa hiyo mimi nafanya kuonea huruma tu.
Hapana. Wala usirudilie hayo tena. Okay. Vipi kuhusiana na dawa unatumia?
Mimi nahudhuria kliniki na sikosi kutumia dawa.
Yeah. Nimeona afya yako. Ila hapana mango ba muchu imangwenda dawa. Lumba kabunganga bole bangana na bola wala batu bate matatizo. Nilini imani tu. Oona. Nao basawa. Zingatia dawa na lumu nusuku ufanikishe.
Sawa.
Ndio ndio.
Ninayo.
Sawa, huyo nalemba Yesu eh.
Kipi kilichokufanya uniite hapa?
Wanda, kwanza niweze kukupongeza na kuchukua shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuitika wito wangu. Lakini kuna swala moja ambalo nahitaji uweze kuliweka sawa. Wanda, nakuonea huruma sana. Kijana mdogo kama wewe una kila nafasi ya kupita njia ambayo unaiona kwamba yaweza kuwa sahihi kwa ajili yako. Nikizungumza haya nahisi utakuwa tayari unauelewa kipi nahitaji nikizungumze. Lakini acha nikwambie tu wazi kwamba Zawadi si type yako. Kivyovyote, kwa lolote, hujawa na haja ya kutembea na Zawadi.
Huo ndio ujinga ulioniitia hapa. Sikiliza nikwambie bro. Hapo umedandia gari katikati. Haujui limetokea wapi na kule linakoelekea. Sawa? Niachie Zawadi yangu bro. Nampenda sana Zawadi. Haujui ni kiasi gani mapenzi yanavyoumiza moyo. Mimi siamini kama wewe unampenda Zawadi kwa dhati. Siliamini hilo. Sasa yule ni Zawadi wangu. Umekuwa konda. Aiza mbeba mizigo ambako unabeba tu haujui unaelekea ni wapi, unakoelekea ni wapi. Acha hivyo, niachie Zawadi wangu bro. Nakuomba niachie.
Wanda, kutokuwepo kwa paka siku zote panya hujitawala. Lakini kipepeo mwerevu hufuata ua lililopevuka, lenye harufu nzuri na linalotukuka. Na nyoka mbaya hufuata mtu asiye na hatia na kuweza kumkatizia maisha. Mimi ni kipepeo kwa Zawadi, nawe ni nyoka kwa Zawadi. Unachotakiwa kukifanya, kunisikiliza na kunielewa kwa wakati, ni vyema sana kuliko matokeo ya baadaye. Sijui umenielewa.
Unajidanganya sana bro. Haujui Zawadi ananipenda namna gani. Haujui ni kiasi gani ambacho mimi nampenda Zawadi. Na huwezi kunitisha. Huwezi kunitishia kwa lolote lile. Fanya utakavyo, lakini unaweza ukapiga kijiji chote. Unaweza ukapiga watu wote. Unaweza ukanipiga ukaniua, lakini hautaweza kutoa aza kuachisha mapenzi yangu mimi na Zawadi. Kwa sababu haujui mimi na Zawadi tumetoka wapi na tunaelekea wapi.
Tambua kwamba ukijiangalia wewe kwanza chini mpaka juu, ushajifikiria kwamba una haja ya kutembea na Zawadi. Aidha unaweza kushindanishwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ya kushindania mpenzi baina yako wewe na Shiba.
Kimo cha urefu wangu nakifahamu vizuri sana. Na jinsi nilivyo mrefu ndio jinsi ninavyojua kwamba ninampenda Zawadi kiasi gani. Kwa hiyo mbona unanitisha bro?
Wanda, wewe ni kimlima kidogo sana. Kidogo. Yaani hata kwenye nafasi ya kutoa uyoga bado kabisa. Alafu kivipi ujilinganishe na mlima mkubwa wa Kilimanjaro? Impossible.
Bro, unajidanganya sana sana tu. Haujui kama tembo anakufa tu kwa sababu ya sisimizi. Jifanye tembo, lakini utamuona sisimizi ni wa maana siku moja.
Alafu ninavyokuona kwamba wewe ni mtovu wa fikra. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini zawadi umeleta wewe, alafu ile zawadi nikapita nayo mimi, na baada ya kupita nayo mimi ilikwenda wapi? Na kipi alikwambia zawadi mbele yangu? Tumia akili.
Okay. Kwa sababu una mambo mengi, una mashairi mengi ya kuongea, nataka nikuhakikishie tu kwamba siwezi kumuacha Zawadi sababu yako, na kama ndio ujinga ulikuwa umeniitia, basi endelea.
Narudia tena, jiepushe na matatizo sio ya lazima.
Wanda, sijije hapa kukaa na wewe na kuanza kubishana. Nimekuja kukueleza tu. Sitaki nisikie tena siku nyingine unamfuata Shiba na kumweleza maneno yako machafu. Hivi kwa nini ni king'ang'anizi? Wanda, nishakwambia sikutaki, sikuhitaji. Unang'ang'ania kwa nini?
Zawadi, mimi sijamuita Shiba. Shiba kaniita yeye. Na kitu ambacho utazingatia Zawadi, yule Shiba hakupendi kutoka moyoni, mimi nakupenda kutoka moyoni. Kubwa zaidi, hajui ni wapi tulikotoka na wapi tunakoelekea.
Wanda, subiri nikwambie. Watu wanaweza kukaa kwenye mapenzi na vikaisha na kila mtu akamsahau mwenzake. Sio hayo wewe. Umelogwa? He? Mapenzi yetu yaishaisha, nishampata mtu ambaye amenilizisha kila kitu. Ninachohitaji mimi ananipa. Wewe unanipa nini? He? Unashindwa kujitengeneza mwenyewe. Je, mimi utaniweza kweli? Naomba unisahau. Sikutaki Wanda. Usipendi sehemu ambayo haupendwi. Naomba unisahau kabisa.
Wewe ni Zawadi wangu. Nakupenda sana, nakupenda kutoka moyoni. Hivi Zawadi, nimekufanyia nini mimi? Nina nuksi gani mimi? Hii adhabu ulionipa sitaweza. Naomba ajira nyingine, naomba kabisa kibarua kingine, nimeshindwa kabisa.
Hivi Wanda, wewe nikufanyie nini? Uamini kwamba Zawadi hakutaki tena?
Zawadi, sitoweza kukuacha kwa sababu hata kama wewe umeniacha, lakini moyo wangu hautakuacha kamwe. Wanda hata kuacha kamwe. Na utakachojua ni kwamba utatembea, utapana zawadi kwa kila mtu, utatoa zawadi kwenye kila nyumba, lakini wote hao utazunguka Tanzania, kila kijiji, utapendana na kila mwanaume, lakini ipo siku tu taswira itakujia, kumbukumbu zitakujia kusema tu kwamba Wanda alikuwa na mapenzi ya dhati na Zawadi. Kwa hiyo utakachozingatia ni kwamba ni mapenzi ya dhati ambayo mimi niko nayo kwako.
Wanda, nimekueleza tena. Sijeje hapa kulumbana na wewe. Sijeje hapa tuanze kujibizana. Nimekuja kukueleza tu. Hukome kumfata Shiba na kumweleza maneno yako machafu. Na siku ambayo nitasikia tena, ndo siku mimi na wewe hata barabarani tunapishana kabisa, hamna hata kusalimiana.
Okay, vile vile utampelekea Shiba taarifa kwamba akome kunifuatilia na kuja kunishawishi eti kwamba mimi Wanda niachane na Zawadi, sababu wewe Zawadi ni Zawadi wangu. Sasa ananifuatilia kwa nini? Mimi nina uhusiano gani naye? Mwambie aniache. Mimi si ndugu yake, mimi si rafiki yake. Mimi nampenda Zawadi sababu Zawadi najua tulitoka wapi na kipi tutakifanya baadaye.
Yule Zawadi uliyemzoea wewe sio wa sasa. Huyu ni Zawadi mwingine kabisa. Naomba ukome na maisha yangu, sikuhitaji tena.
Zawadi. Zawadi. Nimepoteza ramani ya mapenzi yangu. Nimepata maradhi ya moyo sasa. Kwa nini niendelee kuishi kwenye ardhi hii? Bora niukimbize moyo wangu mbali.
Wanda, sidhani kama maamuzi unayochukua ni sahihi zaidi. Kwa nini uyakimbie matatizo? Angalia kuwa unaweza kupambana nayo. Huenda Mungu amekuandalia mtu sahihi kwa wakati ujao.
Nasra, kila nimtazamapo Zawadi naumia sana moyoni, na inaweza ikanipelekea mimi kupata maradhi ya moyo. Bora ni ukimbize moyo wangu mbali.
Wanda, unaandika kitabu cha mwanamume muoga. Watajifunza nini watakaosoma habari yako?
Nasra, bora hilo, ila asante sana. Kwa nini nihame ardhi ya kijiji hichi wakati mimi nimezaliwa hapa? Lazima nibaki hapa, lazima nipigane vita hivi hadi mwisho. Nasra, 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 nimekubali kuandika kitabu. Nawezaje kuyasahau yote haya alafu tena nianze upya? Nasra, Nasra, Nasra.
Hakikisha unafanya usafi na ukimaliza fungua na niwekea juu ya mlango. Kwa nini usiwe unampeleka getoni kwako? Unaniboa rafiki yangu.
Mi nimechoka, nimechoka na dharau hizi. Kila siku kunizalilisha kweli? Eh? Huna geto wewe? Geto unalo? Hauna mke getoni kwako ndo maana unipeleki. Nimechoka. Kwa hiyo mi mchafu eh? Mi mchafu namwachia uchafu kila mara.
Zawadi, hili ni changamoto ndogo sana na lisikuumize kichwa. Naomba tuingie ndani.
Shiba, siwezi kuingia ndani. Siwezi nikaingia ndani, naweza nikamwachia uchafu. Mi si mchafu, naweza nikamwachia uchafu. Kwa hiyo siingii ndani, naomba tuondoke. Mi nahisi kuna kitu unanificha. Hey, mtu na geto lako lakini kila siku tu kudhalilika. Alafu hiyo ndo raha yako. Mi kila siku naitwa mchafu.
Kidawa,
Nini?
mbona ghafla ghafla bila taarifa?
Taarifa kuhusu nini na kwa nini?
Ya.
Tangu lini? Kwani mimi kuja hapa kuna mipaka? Mimi si mpenzi wako.
Kidawa, ungenipigia basi hata simu.
Unajua kama unazingua. Aha. Kumbe ndio sababu ya maswali yako. Na kwa nini kumwambia?
Kumwambia nani? Wewe au yeye?
Huyu hapa.
Shiba, kuna nini? Mbona sikuelewi?
Unataka tafsiri au maelezo?
Zawadi, rudi ndani. Kwa nini huwezi kuwa mwelewa?
Kumbuka kama mimi na wewe kuna mbegu ambayo tushapanda. Kwa nini unataka kuisambaza kila sehemu?
Mbegu?
Kwani umesikia nini?
Zawadi. Zawadi.
Upaswi kusamewa. Uchafu wako wote ambao ulikuwa ukiufanya kila siku niliuona na sikuambiwa. Yaani kumbe kila siku kukataa kunipeleka geto kwako ndo yale. Ulikuwa unakataa kunipeleka getoni kwako kwa sababu ya uchafu wako nisiendi kuuona. We ni mchafu, tena mchafu usiyejielewa. Nilikupenda, nilikujali. Ulitaka nikupende vipi? Nilikufanya kuwa ni mfalme wa moyo wangu. Popote nikitembea natembea na moyo wako. Ulikuwa ukinitumia muda wote ambao unataka wewe, popote muda wote ule. Leo unakuja kuniona mimi sifai. Unanifanya mimi nigombane na Nasra kwa sababu ya uchafu wako. Unakwenda kumtongoza, baadaye unakuja kuongea uongo kwangu. Ulimaanisha nini? Wewe sio mwanaume, wewe ni mchafu. Hufai kuwa mume wa mtu, hufai kuwa mchumba wa mtu wewe.
Umemaliza? Zawadi, nimekubembeleza kutosha sana. Alafu ni muda mwingi nimeutumia kukubembeleza. Saizi najuta kwa nini nimeupoteza. Embu Zawadi, tambua kwamba wewe Zawadi kutembea na Shiba haikuwa na maana kwamba wewe ni mzuri kuliko wanawake wote kwenye kijiji hichi. Hapana. Lakini ilikuwa tu ni kwa ajili ya kukutoa kunako mahusiano ambao ulikuwa na mtu asiyekuwa na akili, asiyeweza kueleweka. Hebu jiulize, ungekuwa upo kwa Wanda, ungekuwa nani mpaka sasa? Umejua kuonekana mbele za watu kwa ajili ya Shiba. Umejitunisha misuli kwa mabinti wenzako kwa sababu ya Shiba. Leo umejikuta kuwa Malkia Queen Elizabeth wa Uingereza. Kisa nini? Shiba. Sijui unanielewa. Alafu hebu jiangalie. Alafu niangalie na mimi. Nafikiri kwamba ulivyojiangalia umejifananisha na kabila fulani la mbilikimo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vile viwatu vifupi. Alafu ulivyoniangalia mimi Shiba, umegundua kwamba umeuona mlima wa Kilimanjaro mbele yako, kana kwamba unauangalizia kwa kupandisha shingo. Kwa hiyo jua kwamba kuna tofauti baina yangu mimi na wewe. Na kikubwa ni kujivunia zawadi ambayo uliweza kuipata kutoka kwangu. Ile tu kuwa na Shiba ni zawadi na ilikuwa ni ndoto katika maisha yako. Lakini mshukuru Mungu umenipata na umefanikiwa kutembea na mimi. Mimi ndo Shiba. Niliboshiba mimi na ndivyo nilivyo. Na hii ndiyo asali iliyokuwa bora na zaidi kwa wanawake wote katika kijiji hichi. Mchana mwema.
Ni kweli karata niliyochagua sio sahihi. Ni hivyo tu kwa sababu moyo wangu ndio uliochagua. Shiba, nilikupenda sana, nilikukabidhi moyo wangu, nikakutia wewe ndiye mfalme wa moyo wangu. Lakini hayo yote hukuyaona.
Badala yake ulifanya moyo wangu uwe ni kidekio cha moyo wako. Nimeumia sana. Nimeumia sana Shiba. Nasra, wewe ni rafiki yangu. Tunavyoishi si vizuri. Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kuishi hivi tunavyoishi mimi na wewe. Nimekuja tu nieleze ukweli. Ni kweli wewe ulimtongoza Shiba?
Zawadi, nilijua ipo siku tu utaufahamu ukweli, na ndio maana nilikwambia karata uliyoichagua sio sahihi. Shiba alionyesha dalili hizo siku ya kwanza tu ulivyokuwa unanitambulisha. Je, wewe hukuziona hizo dalili?
Yapo mambo niliyoyaona. Ndio maana niliamini kuwa aliyoniambia yeye sio sahihi kabisa, kwa sababu mimi nakuelewa kwa muda mrefu. Nasra, upendo ni kitu chengine. Nilimpenda sana nikamwamini, ndio maana nikafanya yale yote. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Usijali Zawadi, mi hata sina tatizo lolote na wewe. Nilishakusamea awali kwa sababu nilijua ipo siku tu utaufahamu ukweli.
Asante sana.
Bye.
Bye.
Tayari nimetikia wito.
Shiba, sasa hivi ni miezi miwili na siku kadhaa sioni mzunguko wangu. Kwa hiyo mimi nahisi kama ni ujauzito, kwa sababu hata vitu ninavyotumia natapika sana. Yaani nahisi tu mimi na ujauzito, na ujauzito si wa mtu mwingine kabisa, ni wa kwako.
Zawadi, unataka kunifunza kwamba umepoteza siku zako, nikazitafute mimi Shiba nikuletee, si ndio? Alafu ukizungumzia unahisi ujauzito, unahusiana nini na mimi?
Lakini Shiba, mimi sikuelewi. Wewe si ulikuwa mpenzi wangu lakini.
Kwa hiyo kama nilikuwa nini nijifunze kupitia wewe?
Kwa sababu hivi tuna miezi miwili.
Zawadi, unapaswa kujifunza. Katika maisha unaweza usipate kile unachokitaka, lakini ukawa na kitu ambacho kila mtu anakitaka. Rafiki mzuri kama mimi, mcheshi kama mimi, na mwenye bodi kama la kwangu. Lakini sio ashiria wa kuweza kuingia kwenye ujinga wako. Zawadi, inatakiwa ufanye maamuzi sahihi. Mtafute anayehusika, sio mimi.
Shiba, hivi unafikiri mimi nimtafute nani? Huenda ni muda mrefu tumeachana naye na nilikuwa na wewe. Natokea hiyo miezi miwili sijakuwa na mtu yoyote kabisa, ni wewe tu. Na uhakika.
Hacha kuwa na mapungufu na uache kujivika sana wewe mapungufu ya hisia. Zawadi, mimi hilo swala sihusiki nalo. Alafu unazungumza unahisi. Ikiwa swala ni la kuhisi, ya kupaswa kwenda hospitali ufanye uchunguzi sahihi. Na hata kama ikija kubainika kwamba wewe ni mjamzito, mimi Shiba hainisaidii lolote. Kwa hiyo hilo swali linakuhusu wewe.
Shiba, mimi sidhani kama eti ni matumizi mabaya ya hisia. Mimi ni uhakika kabisa ni wa kwako. Maana mimi nahisi tu hivyo ni wa kwako wewe.
Usinilazimishe kuwa na matumizi mabovu ya muda.
Shiba, lakini kumbuka kwamba sio
Mchana mwema.
mapungufu ya hisia. Shiba.
Zawadi.
Be?
Mimi na wewe tumeshazungumza.
Bila shaka unanielewa.
Nimekuelewa.
Kwa mujibu wa vipimo vinabainisha kuwa una ujauzito wa miezi 2 na wiki 1. Hongera sana kwa hilo.
Nimeshukuru dokta.
Zawadi, iwapo vipimo vitabainisha kuwa hauna maambukizo ya virusi vya ukimwi, utayapokeaje?
Nitafurahi sana dokta.
Asante sana. Kwa sasa unapaswa kufanya mazoezi, kupumzisha mwili wako, kula mboga mboga, matunda kwa wingi ili kuimarisha afya yako. Majibu yanaonyesha kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unapaswa kuhudhuria kliniki mara kwa mara na kuanza dawa ili kumlinda mtoto aliye tumboni kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Naamini utazingatia hilo.
Ndiyo dokta, nitayazingatia. Shiba, kwani umenitendea haya mimi? Kwani umeamua kunitendea hivi? Kwani umeamua kunitendea haya? Nilienda kwa daktari, aliniambia kwamba na ujauzito vile vile na virusi vya ukimwi. Kwani umeamua kunitendea haya mimi? Kwani umeamua kuniharibia maisha yangu? Ila ama siwezi nikampa mtu yeyote Shiba. Vyote nimevipata kutoka kwako wewe, vyote ni kwako. Umeamua kuniharibia maisha yangu. Yaani umeamua kunipa ujauzito. Haijatosheka tu mpaka na virusi vya ukimwi vyote umenipa. Vitu vyote hivi nimevipata kwako wewe. Kwa nini tu? Kwa nini umeamua kuniharibu maisha yangu mimi? Umeamua kuniharibia maisha yangu. Nilikuamini, nilikupenda, nilikujali, lakini wewe ulikuwa ni mwanaume wa kila mwanamke. Unashindwa kuelewa afya yako ikoje. Hivi kwa nini kwa nini tu, kwa nini mimi? Kwa nini tena? Umeamua kuniharibia maisha yangu. Binti mdogo kama mimi kweli umeamua kuniharibia maisha yangu. Kwa nini? Naomba uniambie kwa nini? Kwa nini? Naomba uniambie. Kwa nini umeamua kuniharibia maisha yangu? Niache! Umetuma mpaka mimi na Nasra tugombane. Marafiki wakubwa umetugombanisha kwa sababu ya umalaya wako huo. Umalaya umekufanya.
Zawadi, ni wazi kwamba upungufu tumeumbiwa wanadamu, lakini kosa langu lisiweze kuwa kitanzi cha kunazibu pasina huruma. Zawadi, naomba unisamehe.
Najuta kukutana na mwanaume kama wewe. Nilikataa wengi. Niliacha wengi kwa sababu yako, nikakuamini.
Nimeappreciate ujinga wako.
Jinga gani?
Ina maana ulifahamu sasa hujui ujinga wako. Kidawa, mimi ni stahili vipi kuipa ile ugonjwa? Kwani unipe mimi ile ugonjwa lako Kidawa? Kidawa, ni kipi nilikosea mimi? Kidawa, mimi sistahili.
Si ulijileta mwenyewe? Kwani mimi nimekufuata kwako au?
Kidawa, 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 ni yale ungenionea huruma. Kidawa, ungenionea huruma.
Alafu subiri nikwambie, wa kwanza hajalalamika, wa pili hajalalamika. Alafu wewe kama wa 100 hivi ndio uje ulalamike. Kwa lipi kwani?
100.
Kwani umesikia nini?
1, 2, 3, 100. Na bado 101 inaongezeka mpaka na kuendelewa. Kidawa, kwa nini uniumize Kidawa? Kwa nini? Dunia nzima inaendelea kujuta kwa ajili ya ujinga wako. Kidawa, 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 Kidawa.
Subiri mimi nikwambie. Mimi nitakachokushauri, wewe nenda kwa dokta. Alafu tena sio lazima mpaka upime kwa sababu ushajigundua kama una ugonjwa. Wewe nenda tu akupe ushauri ili uone unafuatilia hizo dawa kwa sababu ya kunani maisha yako yawe marefu zaidi. Alafu utachagua kusambaza mbegu au kuokoa watu wengine. Na ukihitaji mechi au mchezo, mimi nipo kwa ajili yako.
Kwa hiyo Kidawa, bado tu hujawa na nafasi ya kujutia.
Au hizi ngoma ndo hizi tako ndo zikudatisha. Eh?
Unazungumza kuhusu nini Kidawa lakini?
Alafu mimi naondoka bana. Tuona siku nyingine. Niache basha kwambia mchezo sio leo, siku nyingine bana.
Kidawa. Kidawa!
Wanda, kweli ndo alinisibu. Mpaka leo najuta ni kwa nini. Na kwa sasa hivi Shiba nitaki tena. Ameniambia hawezi akakubali chochote kutoka kwangu. Hata ujauzito nimtafute mwenye nao. Sijui vyote nipeleke wapi. Najutia mimi, naomba unisamehe.
Mimi siwezi nikakusamea kwa sababu mimba sio ya kwangu. Alafu pia maradhi hayo uko nayo si kutoa kwangu. Sasa mimi nikupeleke wapi Zawadi? Nikupeleke wapi? Siwezi mimi.
Sikujua kama atanikuta haya. Nilifikiri ni mwanaume ambaye atanilea kwenye maisha yangu, atanitunza. Kumbe badala yake tu ni mtu ambaye alikuwa anachezea wanawake na kuwaacha. Naomba Wanda, naomba. Naomba kwako nisamehe.
Usijutie kabisa kwa hilo, kwa sababu umetenda kama jina lako lilivyo. Wewe ni zawadi wa ulimwengu na kweli umepana zawadi. Alafu mbaya zaidi ni kwamba mimi sijawa na hela. Ulivyoniacha ndo bado ni kingali vile vile. Na kubwa zaidi ni kwamba mimi sijawa handsome. Mimi si handsome, kwa hiyo sina body, si mtanashati, mimi fukara wa kutupwa, kwa hiyo huwezi kuwa na mimi. Lingine ni hivi, umekuwa mfano wa kuigwa. Jamii nzima itajifunza kutoka kwako. Na ndio maana nakwambia tu kwamba usijutie, kwa sababu hakuna binti ambaye baada ya kujifunza kutoka kwako atapitia mfano wako. Nashukuru sana kwa sababu umenielewa. Siwezi nikakusamea kwa sababu sina chochote mimi. Hapo umenielewa.
Usiseme hivyo.
Subiri nikwambie. Kuna kauli niliyokuambia tu kwamba tuitembelee, kwamba bado natafuta hela. Na kwa sasa bado natafuta. Nitakapopata mimi nitakutafuta, sijawa na hela.
Naomba nisamehe Wanda, naomba, nakuomba. Ndio nimekubali kwamba karata niliyoichagua haikuwa sahihi kwangu. Wewe ndio sahihi yangu Wanda.
Zawadi, kama mimi nilikuwa karata nzuri kwako, kwa nini hukunichagua toka awali?
Nilifikiri labda atanisaidia, atanilea. Lakini kumbe ambayo ninafikiria sio.
Mtafute Shiba, kwa sababu Shiba ameshiba. Shiba ameshiba. Ameshiba wanawake, ndio faida kubwa ya Shiba. Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Wanda, sijui kama ukikata msamaha wangu hapa mimi niende wapi. Bora
Wewe unasema
Mimi na nisionekane tena, bora nife nijiue mimi.
wewe Zawadi, huwezi kujiua, huwezi kujiua kwa sababu umevuna ulichokipanda. Ila naomba nafasi pia kufikiria. Nawai, ila tutazidi. Naomba nafasi nijifikirie.
Niambie Wanda.
Nimepata tauni ya moyo, na iwapo hujasikia utaambiwa, lakini uhakika ni kwamba Zawadi ana ujauzito. Mbaya zaidi, ana virusi vya ukimwi. Zawadi amenifuata kwa kutaka kwamba tuishi pamoja, na ukizingatia mimi sijahusika na ujauzito wake, sijampa mimba. Mbaya zaidi, ana virusi vya ukimwi. Sasa mimi kama mimi ni mtu ambaye nina afya kamili, nitawezaje kuishi na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi? Kilichoniogopesha zaidi ni kwamba aliniambia mimi nikikataa kumsamea basi atajiua. Mimi naogopa sana, na ndio maana nimekuja kwako ili uweze kunishauri Nasra.
Wanda, naamini ushauri wangu utausikiliza, lakini pia unatakiwa uyatafakari na maamuzi yako. Sisi wanawake tuna kawaida moja, tunahadaika na vitu vidogo sana, na baadaye tukija tukishtuka, basi tumeshapotea. Kwa hiyo Zawadi amehadaika, na mpaka wakati huu Zawadi amelitambua kosa lake. Kikubwa cha kumshauri Zawadi ni kuhudhuria kliniki, kutumia dawa kama alivyoelekezwa, kwa sababu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yake. Bado ataendelea kuishi kama ambavyo Mungu amempangia yeye kuishi. Kikubwa tu ni kuzingatia ushauri wa daktari, kufanya mazoezi kwa wakati, na pia upo uwezekano wa mtoto ambaye atajifungua yeye asiwe na maambukizi kabisa ya virusi vya ukimwi. Lakini kitu ambacho watu wengi hatukifahamu ni kwamba kumgusa mtu mwenye virusi vya ukimwi huwezi kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kumbusu, kumpa mkono, kukaa naye, kuongea naye, vyote tunaweza kuvifanya na bila kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ila mtu anaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi endapo tu atatumia kitu cha ncha kali pamoja na mtu ambaye tayari ameshaathirika. Mfano sindano, kiwembe, hivi vyote vinaweza kusababisha kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unao uwezo wa kuishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi na bila kupata maambukizi. Je, utaweza kuvumilia na kufuata taratibu ambazo utawekewa na madaktari? Na utahudhuria kliniki na kufuata maelekezo ambayo unapewa na madaktari?
Nasra, unajua na mimi nimezaliwa, nina familia, nina ukoo, kuna jamii pia. Wote hao watanionaje mimi Nasra?
Wanda, unatakiwa kulitafakari jambo lako na watu walioko karibu yako wanaokuzunguka. Mwisho sasa unaweza kuchukua maamuzi.
Okay, umeongea kama dokta na nimeshukuru sana kwa ushauri wako Nasra, ila naomba nafasi ni atafakari haya na kile ambacho nitaamua basi nitakwambia, ila ukweli ndio kama huo. Nakushukuru sana,
Sawa Wanda.
asante sana.
Wanda, samahani kwa kuchelewesha.
Asante, wala usihofu sana. Usihofu Zawadi. Na nataka tutumie muda mchache huu, ni kwamba nilikaa nikatafakari yote ulioniambia jana, nikaona kwamba sina sababu yoyote ya kutokuja kuonana na wewe. Ni kwamba nimetafakari hisia zako na nimetafakari vile vile uhalisia wako. Kwa hiyo mimi nipo tayari kuishi na wewe.
Kweli. Nimeshukuru.
Wala usijali.
Nimeshukuru sana.
Na nina sharti moja tu kwamba ukilikubali, no, usikae Zawadi. Usikae, ukikaa tutaponda muda sana hapa.
Okay.
Ni kwamba sharti hili ukilikubali tutaishi daima.
Hata mna shida, yani chochote tu utaongea mimi nitakubali.
Nitaendelea kuishi na wewe ila sitofanya mapenzi na wewe. Uko tayari?
Hene, hamna shida, yani chochote kile ambacho utaniambia wewe ndio hicho hicho nitatembelea. Ili mradi.
Okay, asante sana, nimekubalia.
Nilikuwa na ombi kwako.
Ombi gani?
Nitaka unisaidie
Nikusaidie nini?
na jambo hili, nataka iwe siri kwako.
Wala usihofu, ongea Zawadi.
Wanda, huyu mtoto aliyeko tumboni mwangu nataka akizaliwa ajulikane kuwa ni wa kwako. Hii ni zawadi ambayo nimeitoa kwako. Naomba iwe siri yetu sisi wawili.
Okay, asante.
Kweli. Nimefurahi sana.
Najua ni muda mrefu sana umepita, lakini umenipa nafasi ya kuweza kujutia kwa zawadi ambayo uliweza kuniachia kwenye dunia hii. Naumia sana Kidawa. Zawadi ulioweza kuniachia Kidawa, siwezi kuivumilia na siwezi kuifanya kuwa zawadi ya watu wengine kwenye dunia hii. Hapana. Kidawa, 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 umenifanya kuumia Kidawa. Fursa hii nimeweza kuitumia kwenye kaburi lako nikiwa ni mwenye maumivu makubwa. Yawezekana ukawa unanisikia uliko. Kidawa, mimi siwezi kulisambaza. Mimi siwezi kulisambaza Kidawa.
Leo nimeandika kitabu cha historia kati ya Wanda na Zawadi. Niliahidi kuandika kitabu na sasa nimekimaliza. Niliahidi vita na sasa nimekuwa mshindi. Siwezi kushindwa kuishi na binadamu mwenzangu kwa sababu ya virusi vya ukimwi. Uliniahidi zawadi na mimi pia nimekupa zawadi. Nitaendelea kuishi na wewe daima. Zawadi, wewe ni zawadi kwangu, sina budi kuipokea kwa mikono yangu.